Amesema usijisumbue, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kuanzia leo wewe furahi. Kuanzia leo wewe sali na kushukuru tu. Utashangaa muujiza baada ya muujiza, muujiza baada ya muujiza, muujiza baada ya muujiza. Ukitumia akili yako ukamwacha Mungu, utaanza kuingia kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Utaingiza uchungu ndani ya maisha yako, huzuni, mapepo yatafurumuka huko yatakuingia. Amen. Amesema usijisumbue, maana usijisumbue. Kama ulikuwa unajisumbua sumbua, leo hapa ni mwisho. Amen. Usihangaike, yani usijiangalie situation ambayo unayo. Mwangalie Bwana Yesu. Yeye amekwambia kazi yako ni moja tu, kusali, kuomba na kumshukuru kwa yote yanayoendelea katika maisha yako. Iwe ni ugonjwa, shukuru. Una chakula, shukuru. Una kazi, shukuru. Una huduma yako haijadhihirika, shukuru. Kuna wakati wa Bwana. Unaumwa, shukuru. Mwingine anasema nabii, mimi nina nguvu za giza, shukuru. Sasa usipokuwa na nguvu za giza, Nabii Olivia atafanya nini? Hana kazi. Baba atashindwa kuhubiri Injili, atamhubiria nani? Tunapitia hayo kwa muda, Mungu anatutengeneza. Hayo nayo yapitia yasikutishe. Na mimi nilipitiaga hayo, lakini amenivusha, maana yeye ni mwaminifu na wa kweli. Haleluya! Simama kwa miguu yako, alafu mpe high five rafiki yako, mwambie Bwana Yesu anaweza. Maana wengine hata hamjasalimiana, mwambie.